Karibu, habari za wakati huu. Na leo nataka nizungumze na wazazi na walezi wa watoto hawa waliomaliza darasa la saba 2021. Hapa najua nazungumza na wazazi na walezi au kaka, ndugu, jamaa. Najua kabisa mtoto darasa la saba kupata smartphone na kuanza kufuatilia matokeo si rahisi sana, labda kwa zile shule maalum maalum zile, wale watoto wa wenzetu wale ambao wanapanda panda yale magari ya njano, wale wanaweza kapata smartphone na akafuatilia YouTube. Lakini hapa najua asilimia kubwa ni wazazi, walimu, kaka, dada pamoja na jamaa wengine. Sasa huu ujumbe wa matokeo haya darasa la saba 2021 PLSE exam results 2021, tuzungumze kidogo. Unatazama haya matokeo sawa, unaweza kama ndio unasubiri au ndio tayari umeshayaona. Cha msingi huyo mtoto aendelezwe, asishie hapo alipofikia. Cha kushangaza utakuta wazazi wengine wanachukua mtoto wa kike mdogo kabisa au darasa la saba, unampeleka akafanye kazi za ndani huko, akatandike kitanda cha bosi fulani. Hivi wewe unamtakia nini huyo mtoto wako? Kwa Iringa huko tumesikia sikia sana kwamba Iringa huko bwana watoto wengi wanaenda Dar es Salaam. Sijui lina ukweli, lina uhalisia. Unaweza ku comment hapo chini kama lina uhalisia kwamba Wahehe wengi kwamba wanaenda Dar es Salaam kufanya kazi, watoto wengi. Mtu akiwa Dar es Salaam akitaka msichana wa ndani au msichana wa kumsaidia kazi, cha kwanza anaanza kuangalia mkoa wa Iringa, kwamba eti ni product nzuri zinatoka Iringa, wanajua kulea watoto, wanyenyekevu, hawana makuu. Lakini kama ni kweli, kwa nini mnafanya hivyo? Mpaka mnafahamika kitaifa kwamba mkoa fulani unasifika kwa watoto wa kike kupelekwa kufanya kazi za ndani, house girls. Mpenzi mtazamaji, naongea kwa uchungu kabisa. Huyo mtoto wako, huyo ndugu yako, tafadhali tafadhali msaidie, msaidie, hata kama amefeli mtihani wa darasa la saba, msaidie aende shule yoyote ya private, aende vyuo. Kuna vyuo vingi tu ambavyo vinachukua darasa la saba, vinawafundisha, wanapata ujuzi wake, anaendelea na hata kama ni fundi seremala. Fundi seremala utamsaidia kuishi, atatengeneza pesa kutokana na ujuzi ule alioupata hapo chuoni. Nikutolee mfano mdogo kwa wale ambao wanadhani kwamba mtoto akifeli darasa la saba basi yeye hamna kitu, huyu ni bongolala. Hapana. Nakutolea mfano huu hapa. Kuna hizi shule zinaitwa shule za seminari, hasa hao wa Roma hawa, shule za seminari. Wao wanachokifanya, wanachukua wale watoto waliofeli darasa la saba. Wale waliofeli darasa la saba, zero, amepata zero pale darasa la saba. Seminari inamchukua yule mtoto, kisha mchukua inampiga brush mwaka mmoja pre-form 1. Hapo atajifunza Kilatini, atajifunza Kiingereza, atajifunza Kiswahili, atajifunza dini na masomo mengine madogo madogo ya sayansi, biology hiyo sijui mnaita, Atajifunza mwaka mmoja. Baada ya hapo anaingia form 1. Wakati huo aliyomalizana nao darasa la saba, aliyoenda shule za serikali au private nyingine, hapo anakuwa form 2 sasa. Huyu ndio anaanza form 1. Kachelewa mwaka mmoja. Lakini sasa tukiangalia matokeo ya wale classmates wa darasa la saba aliyomalizana nao, huyu aliyoenda seminari, labda classmate wake wamemaliza mwaka 2020, yeye atakuja kumaliza 2021. Unaona? Form 4. Unakuta performance yule aliyoenda seminari ndio amepasua, ameongoza. Na wengi ni mashahidi, shule za seminari huwa haziwi nyuma sana. Yaani matokeo haya ya NECTA sijui nini zinakuwa juu juu kule. Kwa nini? Wakati wao wanachukua watoto waliofeli. Somo hapa ni kwamba kumbe kufeli mtihani wa darasa la saba sio kufeli, sio kutokuwa na akili. Mtoto akifeli form 4, kijana akifeli form 4, sio kwamba hana akili. Akili anazo, lakini ndio pengine pepa siku hiyo ilimlalia kushoto. Yeye ameamkia kulia, pepa imelalia kushoto. Unaweza ukasoma wewe, ukasoma, ukasoma, ukamaliza we vitabu vyako.
Kumbe mwalimu akakuchenga chenga tu hapa, akatoa tu kasehemu kale ambako hujasoma. Pale pale unaonekana umefeli, huna akili. Kumbe una akili nzuri tu. Kama mtihani ungelalia pale ambapo umesoma, basi ungefaulu, wangekuita wewe una akili. Wangekuita wewe una GPA ya kwanza, wewe sijui una nini. Lakini kumbe tu ni kuotea otea, bahati bahati tu. Mtoto aliyofeli darasa la saba mpeleke shule, aende private. Shule za serikali zinaweza zisitoshe kuchukua watoto wote, lakini kama umekosa nafasi, mtoto amefaulu afu amekosa nafasi shule za serikali, mpeleke private. Kuna shule za gharama ndogo tu unaweza kumsomesha. Halafu kuna mbinu nyingine jamani ya kuomba misaada. Unajua sisi tumezoea kwamba shangazi, mjomba ndio anaweza kasomesha. Hebu tumieni mitandao kutafuta wafadhili. Wewe una mtoto wako amemaliza darasa la saba, huna uwezo wa kumsomesha shule za 500,000 za milioni. Ingia kwenye mitandao, kwa mfano jamiihuru.com. Ukishaingia pale kuna sehemu ya kuomba misaada. Andika pale wazo lako, ninamsomesha mtoto na kosa ada nini nini. Wakati huo unaendelea na jitihada nyingine, unaweza kubahatika kuona mzungu anayetumia mtandao wa jamiihuru.com akasema mimi huyo mtoto nitamsomesha, kutokana na wewe history yako uliyoiandika pale. Facebook, tunatumia mitandao ya Facebook kuchat vitu vya kipuuzi, kushare picha, lifestyle, umekula nini, umevaa kimodo. Kumbe humo ungekutumia kufanya nini? Kutafuta marafiki wa kusaidia kusomeshea ndugu yako, kusomeshea mtoto wako. Mfano, andika profile nzuri, mwenzenu na mtoto amemaliza darasa la saba, amemaliza form 4, anatakiwa aende shule, maisha yangu ndio haya, nashindwa, labda nimeachika, nimefanya nini. Jamani, mwenye mapenzi mema, naomba nisaidie, anichangie hata shilingi 1000 moja tu kwenye simu yangu namba TTTT. Umeweka watu 1000 wakikuchangia shilingi 1000 moja, una shilingi ngapi? Na kwenye Facebook profile yako unaweza kuona watu 5,000. Sasa watu 1000, tuchukulie tu watu 1000 wa kuchangia shilingi 1000 moja, hujapata pesa ya kumsomeshea mwanao mwaka wa kwanza. Haya, mwaka wa pili nao unafanya hivyo hivyo. Watu mnatafuta urafiki na Waafrika ambao unaona kabisa yani ameweka vipicha vya ajabu ajabu ndio anatafuta urafiki. Wewe, mimi nakufundisha mbinu moja. Kiingia pale Facebook, search watu wa Marekani huko, huko Uingereza huko. Kisha search, angalia ile picha lake lile, soma ile profile yake, huyu mtu anafanya kazi gani. Hebu mfanye awe rafiki. Anza kuchat naye pale, kama shule ilienda, chat naye English pale. Chat naye, chat naye, chat naye, mweke awe rafiki. Baadaye mpe shida yako. Mwambie mimi bwana nashindwa hapa milioni 1 tu nimpeleke tu mtoto shule. Uone kama huyo atumi. Wazungu wana hela hadi wanashindwa kuzipeleka. Yaani ana hela hadi anashindwa azipeleke wapi. Kwa hiyo akipata rafiki kama huyu wa Afrika anafurahi kwa sababu anajua siku moja atakuja kuangalia mbuga za wanyama huko Serengeti, Mikumi, ataenda Ruaha, wewe utampokea. Kwa hiyo anafurahi kupata Waafrika. Hii inakupa idea. Nakupa idea. Unaweza kuwa umetazama hii video ukadhani umetazama kwa hasara, lakini hii video imekusaidia, umetazama kwa faida. Kwa hiyo unaweza ukashare hii video kama unaona ina mafunzo, ukashare kwa marafiki nao waweze kujifunza kitu fulani maishani. Tunasema kwamba maisha kila siku tunajifunza vitu vipya. Usizani kila kitu nakijua. Najua kabisa hii video inatazamwa sana na walimu, wazazi. Wewe unaweza kuwa ni mwalimu unayetazama hapa, au ni mzazi wa mtoto, ni kaka, ni dada wa mtoto. Kwa hiyo huu ujumbe umeupata kama mzazi, kama mlezi. Saidia kushare na wazazi wengine na walezi wengine waweze kupata ujumbe huu. Hakikisha mtoto aliyemaliza darasa la saba anaenda kujiunga na form 1 au chuo chochote cha ufundi VETA, au unamtengenezea maisha yanayoeleweka. Usikate tamaa na kumkatisha tamaa, kumuita majina ya ajabu ajabu, mjinga, mpumbavu, ndio maana umefeli, na unamuonea bure mtoto wako. Asante kwa kutazama, tuonane tena kwenye video nyingine za mafundisho kama haya.